Kokote pale ulipo, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa bado tupo katika dirisha dogo la usajili, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba rasmi siku hii ya leo wameanza kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuingia katika dirisha hili dogo la usajili. Rasmi mchezaji kutokea Senegali, hapa namzungumzia Libasse Gueye ni Simba. Kupitia katika ukurasa rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuandika taarifa hii na kutoa karibu Simba Libasse Gueye. Ni kiungo mshambuliaji huyu kutokea kule Senegali na amejiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ama tetesi zinasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo la usajili wa kiungo wao mshambuliaji Jean Charles Ahoua anaelekea kule CR Belouizdad, na Jean Charles Ahoua ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Libasse Gueye kutokea kule Senegali ameingia ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wachambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania wamesema kwamba huu ni miongoni mwa sajili bora zilizofanyika katika dirisha hili dogo la usajili. Jemedali Saidi ameandika hapa, tuambieni kabisa jina linatamkwaje? Huyo ni Jemedali Saidi, mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Hans Rafael naye hapa amekuja kuandika hii imetiki. Huyu ameandika anaitwa double 12, ameandika good prayer. Huyu ameandika sajili za Simba ni za mashaka sana, gwe wa moto. Huyu ameandika alishawahi kucheza Valencia, ni wa moto kweli kweli. Yanga da ameandika mmeanza kuokota vibonge. Huyu hapa ameandika welcome away. Huyu hapa ameandika mshaanza kuokota maana alikuwa hana timu. Huyu hapa ameandika hapa, huyu ni bonge moja la mchezaji Simba hapa wamelamba dume. Agwe kiungo mshambuliaji huyo ni sajili ya kwanza ambayo imetambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na kuona anakuja kufanya nini ndani ya kikosi hicho cha mwalimu Steven Barker, ambaye kwa hivi sasa anaonekana yuko serious zaidi na kikosi chake. Anataka matokeo, anataka ushindi, anataka wachezaji wake waendelee kupambana na kuipambania nembo ama logo ile ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kesho wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuliweza kuwasikia wachezaji wa Simba ambao wakiwakilishwa na Semfuko amesema kwamba wachezaji wako vizuri na watahakikisha wanazipambania alama tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani. Mwalimu amesema yeye kama mwalimu hana mashaka yoyote na wachezaji wake na anawaamini, na mbinu zote za kiufundi tayari ameshawapa na wanaamini kwamba wanaweza kuvuna alama tatu muhimu. Tusubiri na kuona katika mchezo huo ndani ya dakika 90. Ukiwatazama Mtibwa Sugar licha ya kurejea tena ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hawajakuwa na ile fomu nzuri, lakini wanaendelea kupambana. Timu yoyote usikatie tamaa. Linapokuja swala la kusaka alama tatu muhimu, basi uwaga wanajituma na kupambana kweli kweli. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao mambo kwao ni mazuri, kama ambavyo alivyozungumza meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alipofanya mahojiano siku za hivi karibuni aliweza kusema kwamba sajili ambazo zinaenda kufanywa ndani ya dirisha dogo ni kama chumvi, zikitiwa tu basi zinakolea hapo hapo. Je, Agwe anaweza kukliki katika mifumo ya mwalimu Steven Barker? Tusubiri na kuona na tuendelee kumpatia muda, kwa sababu kikosi cha Simba kina wachezaji waliokuwa wazuri, wachezaji waliokuwa nyota na wachambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania moja kwa moja wamesema Simba wamelamba dume kutokana na kile ambacho wamekiona Agwe, namna ambavyo alivyokuwa anacheza katika ligi zake, lakini pia katika michuano ile ya Chani ambayo alikuwa anatumikia timu yake ya Senegal, waliweza kumuona na mpaka viongozi wa Simba ambapo wamefika mbali na kuweza Kwenda kumtambulisha ndani ya klabu yao, basi ni mchezaji mzuri na wanaamini katika dirisha hili dogo la usajili anaweza kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Inasemekana Simba pia wamesajili katika eneo la golikipa, lakini pia tuliweza kuona taarifa kutoka Singida Black Stars kuachana na nyota wake Nixon Kibabage na kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Inaonyesha kwamba Simba wanaendelea kufanya maboresho katika maeneo tofauti tofauti ya timu yao ili mradi waweze kuleta ushindani uliotukuka ndani ya kikosi hicho cha mnyama ambaye analipambania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia anapambania kombe la klabu bingwa barani Afrika, anapambania mnyama Simba aweze kufika katika nafasi nzuri. Ahmed Ally anatamba, anakwambia klabu yake inafanya aendelee kutamba, na kwa sajili hizi ambazo zimesajiliwa, ama kwa hakika ataendelea kutamba. Twende kwa Ahmed Ally hapa tuone namna ambavyo alivyozungumza. Yeye aliandika, huyu ndio yule mtu hatari. Yani amesema Agwe ni mtu hatari zaidi ndani ya kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi watu ama mabeki wa timu pinzani waweze kusubiria, kwani mnyama Simba hivi sasa ana jambo lake. Ni fundi kweli kweli na miguu yake inaonekana ina baraka. Tusubiri na kuona, kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wanakujaga wachezaji wanafagiliwa kweli kweli, sifa zinakuwa kedekede, lakini katika pitch wakati mwingine tunaweza kusema muda ama masuala ya mazingira yanakuwa yanawakataa. Kwake yeye Agwe anaweza kufanya nini ndani ya Simba? Tusubiri na kuona, kwa sababu huko alipotoka amefanya vizuri mpaka Simba wameweza kumuona na wamevutiwa naye, wanaamini kwamba atakuja kuwavusha katika hatua hii waliokuwepo na kusonga mbele zaidi. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Je, Joshua Mutale ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri na kuona, kwa sababu mwalimu inasemekana hajavutiwa na uchezaji wake. Lakini Chamou Karaboue, Baba Jeni bye bye, tusubiri na kuona kwa sababu kuna baadhi ya nyota wa Simba tayari wameshaanza kutolewa kwa mkopo, akina Mzamiru Yassin, akina Awesu Awesu fundi wa mpira yupo zake pale Police Kenya, anaendelea kukichafua kweli kweli. Muda wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, nyuma kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli.